Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bana, nipo na Dr. Mohamed Hamisi hapa kutokea CCM Kirumba huko jijini Mwanza kuja kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Pamba Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini kukumbushe PMTV tupo huku na ripoti yote ya kimichezo kwa nguvu kubwa ya PMBet. Endelea sasa kujiunga ndani ya www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, karibu tumsikilize sasa hapa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA kutoka Dar es Salaam mpaka jijini Mwanza, kilomita nyingi sana, mikoa mingi sana ambayo umevuka. Dr. Mo, kwema? Lakini
Ni kilomita zaidi ya 1226 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuja kuifuata Simba Sports Club, nikiwa kama msemaji wa Simba VIPA tawi kubwa kabisa, nami kama mwakilishi wa tawi hilo nimekuja hapa kuishuhudia Simba yangu au kutoa mchango wangu mdogo mdogo wa sauti, nguvu, kelele, kuhakikisha kwamba timu yangu inapata alama tatu, kuzomea kwamba timu yangu inapata alama tatu, inaendelea kukaa kileleni kwa alama 28 NBC Premier League.
kuzomea.
Wow, ni mchezo mgumu sana leo, Simba dhidi ya Pamba Jiji ambayo kimsingi iko mkiani ya pili kutoka mwisho ikiwa na alama 8 katika michezo 11, ikiwa imefungwa michezo mitano, imeshinda, imetoa sare michezo mitano na imeshinda mchezo mmoja tu, maana yake kimsingi na alama 8, maana yake imefungwa mabao 13, ukiwa imeshinda mabao 6. Ukiitizama mechi jinsi ilivyo naturally au tactically, unaona kabisa ndani ya pitch sisi tunawashinda, ni mbingu na ardhi. When it comes to Simba and Pamba Jiji on paper ni mbingu na ardhi. Bila shaka klabu namba 6 barani Afrika, we deserve to win this match today.
Kweli.
Tunastahili kushinda kwa njia yote mchezo wa leo Simba dhidi ya Pamba Jiji. Ingawa unaona jana figisu zimeanza nje ya uwanja, tumefanyiwa vurugu hapa kwenye uwanja huu.
Ulikuwepo, umeshuhudia kila kitu.
Nilikuwepo hapa nimeshuhudia mbaya zaidi na mkuu wa mkoa wa Mwanza kahusika, Saidi Mtanda. Saidi Mtanda ni mtani wetu, maana yake tunajua ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Ni mtani wenu, ni mpenzi yeye ashabiki Simba,
Yeye anashabikia Yanga, ni mwanachama wa klabu ya Yanga na ni mshabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia ndio mlezi wa Pamba Jiji ambao tunakwenda kukutana nayo. Sasa jana kimsingi alivyokuja saa 10:30 hapa kutaka kulazimisha kuingia ndani kuna uwanja huu, akakagua uwanja wakati huo na kofia mbili, kofia ya kwanza kama mlezi wa Pamba Jiji, kofia ya pili kama mwanachama kindakindaki wa klabu ya Yanga na mshabiki wote na wapinzani wetu.
wote wapinzani.
Alikuwa anataka kuingia kufanyaje kwenye uwanja ambao kimsingi kwa wakati huo ulikuwa ni mali ya Simba kikanuni, kwa sababu Simba ndio alikuwa ndio mwenye mamlaka ya kufanya mazoezi kwenye kipindi hicho, kwa sababu wao Pamba Jiji walitrain asubuhi. Kwa nini asije kuja asubuhi kukagua uwanja yeye na genge lake? Lakini akaamua Simba wakati na train saa 10 jioni, yeye na genge lake aje hapa kwa ajili ya kukagua na kutuondoa mchezoni.
Kwa hiyo sio sawa.
Sio sawa, tunalaani vikali. Nikiwa kama mchambuzi bora wa soka nchini Tanzania, nikiwa kama mchambuzi wa soka bora nchini Tanzania, nikiwa kama shabiki bora barani Afrika nchini Tanzania. Sio maneno yangu, kwa mujibu wa CAF tulipewa mpaka tuzo mashabiki. Kwa mujibu wa CAF tulipewa mpaka tuzo mashabiki bora. Kwa hiyo Dr. Mohamed Hamisi ni shabiki bora Afrika. Unaona vizuri? Na laani vikali kitendo cha mkuu wa mkoa na watu wake kuja kufanya vurugu ambacho kipekea paka kocha msaidizi wa klabu ya Simba Suleiman Matola pamoja na Patrick Loimambo meneja kukamatwa kuingizwa na defender ya polisi. Ni udhalilishaji huu. Klabu namba 6 barani Afrika tunadhalilishwa mchana kweupe na jeshi la polisi pamoja na mkuu wa mkoa akiwa anaangalia mkuu wa mkoa Saidi Mtanda. Tumwambie tu mapenzi yake na Yanga yasimzidi na asitumie madaraka vibaya. Hii nchi ni yetu wote. Sisi watu wa Dar es Salaam tukiwa Mwanza, yeye akiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na yeye sisi ni kiongozi wetu. Kwa anatakiwa asiwe na business wa double standard ya aina yote. Atuhudumie sisi watu wa Dar es Salaam ambao tuko ndani ya mkoa wa Mwanza kama ambavyo angehudumia wana Mwanza, unanielewa? Asilete masuala ya gagaziko kama ambayo itokea. Lakini pia watendaji wa Pamba Jiji walikuwa wanafanya nini vyumbani huku wakati Simba anafanya mazoezi humu ndani?
Walikuwepo ndani kumbe.
Walikuwepo pamoja na mratibu wao, walikuwa vyumbani huku pamoja na mashehe wao. Unanielewa vizuri?
Hii inawapa maswali mengi ama pengine wasiwasi wa kupoteza mchezo huu wa leo
Mchezo hatupotezi, isipokuwa maswali ni mengi. Yes, ni hujuma za kawaida ambazo sisi tumeshakomaa. Sisi tumeshacheza kwenye mabomu sembuse hapa.
kwenye mabomu.
Tumecheza Sudani. Sudani na mabomu yanalia na tukapata ushindi sembuse hapa.
Wydad mlicheza nao
Wydad tumecheza nao puliza vipenga mpaka moshi uwanjani wameweka, lakini tumeondoka na matokeo sembuse hawa.
Hizi ni hujuma za kitoto tu ambazo Simba anafanyiwa nje ya uwanja ili a lose concentration na apoteze focus ya mchezo. Lakini tunamwambia tutashinda leo na tutamshangaza. Tutaondoka na alama tatu na mabao ya kutosha hapa kuna uwanja huu wa CCM Kirumba, na tutarudi Dar es Salaam tukiwa sherehe. Kikubwa refari
Donge nono lakini limewekwa. Donge nono wamewekewa Pamba Jiji wakiweza
wamewekewa milioni 40 na GSM, milioni 50 na GSM, wamewekewa milioni 30 na mkuu wa mkoa.
milioni 50.
Kwa hiyo milioni 80 za Cuba hizo nakupa.
Unahisi wachezaji watakubali kuacha pesa ziondoke?
Sasa sisi tunawafunga, hata Mashujaa waliokuwa milioni 100 na tukawafunga. Kwa hiyo kimsingi hawana nafasi ya kushinda kwa timu bora namba 6 barani Afrika kwa ubora. Tuna winning mentality spirit ambayo tunayo. Tunahitaji kupata ushindi huu ili iwe chachu na iwe motivation kuelekea mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Bravos ya tarehe 27. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kupoteza mchezo wa leo. Leo wakiambulia sana sana leo wamepigwa bao 3, hiyo bao chache.
Huruma imepita.
Tuambie refari, kwa sababu za Cuba ambazo zimenifikia, za Cuba zimenifikia jana, walikuwa wanamtafuta refari wapange naye mipango. Tuambie tu kwamba refari wa mchezo, angalia, tunakuona, the world is watching you, dunia inakutizama.
Hadi ngeli hapo.
Chezesha vizuri, chezesha vizuri, chezesha vizuri, kwa sababu kuna maelekezo tayari ushapata. Hizo za Cuba nakupa, kuna maelekezo, hujuma zimeanza, refari wa mchongo ameshaanza kuandaliwa ili awabebe. Tukipigwa faulu na penalty box apete. Unaweza, tunakwambia refari na watu wako wahuni wao na hilo genge lako la wahuni, angalieni, chezesha mpira kwa haki, haki itendeke. Ubora wa vikosi ndio uamue ushindi wa leo. Kama wao watakuwa bora tactically ndani ya uwanja wapate ushindi.
Huo uwanja ni mdogo huo, tutavaa.
Kama sisi tutakuwa tuko bora tactically ndani ya uwanja tuna deserve kushinda, na sio refari uwe sehemu ya kikosi chao kupata ushindi.
Refaria tulikuwa tunamvaa. Leo ni
Shukrani bwana, tukutane baadaye.
ubaya ubwela.
Kila la heri baada ya soka.